Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na nchi nyingine za Afrika katika juhudi za kuhifadhi eneo la hekta milioni 100 kwa kuahidi kuhifadhi hekta milioni 5.2 ifikapo mwaka 2030. Hii inamaanisha tutazuia kupotea au kuharibiwa kwa misitu yetu kiasi cha hekta milioni 5,159,000 Tanzania bara na hekta 25,190 kwa upande wa Zanzibar ifikapo mwaka 2030. Kwenye tukio hili muhimu la kushuhudia uzinduzi wa jitihada za Tanzania kuungana na nchi nyingine za Afrika kuhifadhi na kuendeleza hifadhi za misitu nchini. Kama sehemu ya jitihada hizo, tarehe 13 Januari mwaka 2018, Tanzania iliamua kueleza nia yake ya kujiunga na nchi nyingine duniani na kuwa mwanachama wa jitihada za kuhifadhi na kuendeleza hifadhi za misitu. Aidha, mratibu wa swala hili kwa nchi yetu ni Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Mkakati huu ni sehemu ya lengo kuu la kidunia la kuhifadhi na kurejesha uoto wa asili kwa hekta milioni 350, huku lengo la bara la Afrika ikiwa ni hekta 100 za hifadhi za misitu. Malengo mahususi ni kurejesha ikolojia na wakati huo kuboresha maisha ya jamii inayotumia ikolojia hiyo. Kulingana na takwimu za hivi karibuni, Tanzania inapoteza takriban hekta 460,000 kwa mwaka, ambapo ni sawa na kuchangia hewa ya ukaa kiasi cha tani milioni 43. Hii ni kwa mujibu wa makadirio ya kiasi hewa ukaa inayoweza kutokana na misitu yetu. Kwa upande mwingine, uharibifu wa ardhi unakadiriwa kuwa takribani asilimia 61. Uharibifu huu wa misitu na ardhi unasababishwa na shughuli mbalimbali zisizoendelevu kama vile kulima kwenye vyanzo vya maji, miteremko, milima, uharibifu wa misitu na ukataji wa miti ovyo, ambavyo vinachangia kupungua kwa uoto, mmomonyoko wa udongo, uchafuzi wa maji, kupungua kwa rutuba na kupotea kwa bioanuwai.
Tanzania ni mwanachama au ni miongoni mwa nchi ambazo zimeonyesha nia ya kushirikiana na dunia kuhifadhi misitu yake, na Afrika imeweka nia hiyo katika mkakati maarufu kama AFRI100, kwa maana ni nia ya Afrika ya kuhifadhi eneo la misitu linalokaribia au kuzidi hekta milioni 100 kufikia mwaka 2030. Mkakati huu ulijadiliwa na kukubalika katika mkutano wa 14 wa misitu uliofanyika nchini Afrika Kusini mwaka 2015 mwezi Desemba, na uliona swala hili ni muhimu kwa vile bara la Afrika linapoteza takriban hekta milioni 8 za misitu kwa mwaka. Ni sehemu ya mkakati wa dunia maarufu kwa jina la Bonn Challenge ambao unalenga kuhifadhi hekta za uoto wa asili duniani milioni 150 kufikia mwaka 2020, lakini kufikia mwaka 2030 dunia inategemea hifadhi hekta milioni 350. Na mkakati huu ulizinduliwa kidunia mwaka 2011 nchini Ujerumani katika jiji la Bonn, na ukajadiliwa tena katika mkutano uliofanyika mwaka 2014 uliojadili mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa makubaliano yaliyofikiwa na nchi za Afrika, kabla ya kuandaa mkakati wa kitaifa wa utekelezaji wa mkakati huu, nchi inatakiwa kuahidi eneo ambalo italihifadhi, ambao kweli nia yetu ni kuhifadhi rasilimali za misitu, nyuki, wanyamapori na rasilimali za bahari. Kwa hiyo wote tumekusanyika hapa kuitikia wito wa dunia, wito wa dunia wa kuhifadhi misitu yetu.
Changamoto za kutoweka kwa misitu nchini zinahitaji mwitikio wa haraka kusaidia kurejesha na kuhifadhi misitu ya Tanzania kwenye hali yake ya zamani. Ni imani yetu kama WWF kwamba mpango huu wa dunia wa Bonn Challenge na malengo ya Afrika, yaani Africa 100, zitasaidia sana kupata suluhisho la changamoto za kutoweka kwa misitu na uharibifu wa mazingira hapa nchini. WWF, napenda kutangaza hapa kwamba WWF itatoa msaada wa kitaalamu kutoka katika ofisi yake ya Tanzania na ofisi nyingine ambazo ziko duniani kote kusaidia serikali hii kupata rasilimali fedha ili kutekeleza mpango wa taifa wa kuhifadhi misitu nchini.
Wilaya ya Kisarawe imezungukwa na misitu minne ya hifadhi ya serikali kuu ambayo ni Ruvu Kusini, Masanganya, Pugu, Kazimzumbwi. Misitu hii hususan Pugu na Kazimzumbwi ina wanyama na mimea ambayo haipatikani sehemu nyingine hapa nchini Tanzania na hata duniani. Kwa mfano, msitu niliyoitaja ni tegemeo kwa bwawa la Minaki ambalo linasambaza maji wilaya yote ya Kisarawe. Aidha, mto Msimbazi ambao unapita Dar es Salaam na kutiririsha maji yake bahari ya Hindi unaanzia katika milima iliyoko katika hifadhi ya Kazimzumbwi. Hivyo basi, uhifadhi thabiti wa misitu wa hifadhi ya Pugu na Kazimzumbwi unaweza ukasaidia sana kupunguza kasi ya kutiririka kwa maji, hali ambayo inaweza kupunguza athari mbalimbali zitokanazo na mafuriko kwenye bonde la mto Msimbazi. Na hivi majuzi tu mimi nilizindua, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kibaha alihitimisha, tulizindua operation maalum ya kuondoa wavamizi katika misitu yetu. Hivyo vile vile naomba nitumie fursa hii kuwataka wale wote ambao wapo mahali popote katika misitu yetu waondoke haraka sana.